Tunaendelea na maombi yetu ya nafsi, na leo nataka nifundishe kidogo alafu tupate kufanya maombi pia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaongea nafsi ni nini, alafu nitaongelea kutekwa kwa nafsi, alafu tutaenda kufanya maombi kwa ajili ya ukombozi wa nafsi zilizotekwa. Tumeendelea kujifunza kuhusu nafsi, Roho Mtakatifu ameendelea kuzungumza, na kuna baadhi ya watu tunawaona mchana Mungu alikuwa akisema fulani nafsi yake ifunguliwe, ifunguliwe. Oh, ni muhimu, kuna kitu Mungu ataenda kufanya kwako. Nafsi ni nini? Nafsi ni umbo lisiloonekana linalowakilishwa na vitu kadha wa kadha kama ifuatavyo. Nafsi ni umbo lisiloonekana linalowakilishwa na vitu kadha wa kadha kama vitu vinne. Jambo la kwanza, linawakilishwa na ufahamu na uelewa. Maana ndani ya nafsi kuna ufahamu na uelewa, yaani akili. Watu waangalia, anasema kutekwa kwa nafsi, unaweza ukatekwa ufahamu na akili ya mtu, akawa anamuona ni mzima, lakini nafsi yake imetekwa, akili yake na ufahamu wake umetekwa. Kwa hiyo nafsi, ndani ya nafsi kuna ufahamu na akili, au ufahamu na uelewa, mabano akili. Lakini ndani ya nafsi, jambo la pili, kuna dhamiri. Niliongelea jana sana, nikasema ndani ya nafsi kuna dhamiri. Dhamiri ya mtu ikifa, anafanya mambo bila kuwa na hofu. Ukiona mtu anafanya uovu, anafanya dhambi na bado yupo kanisani, au ni mtu anafanya mambo ya ushoga au ushagaji, ukahaba, uchawi na haogopi chochote, maana yake ndani yake dhamiri yake imefanya nini? Imekufa. Amen. Kwa dhamiri, nafsi iliyo hai, maana yake dhamiri yake inakuwa iko hai. Chochote unachokifanya hata kama ni kibaya, dhamiri inakuhukumu. Amen. Kwamba hiki usifanye, umesema uongo, umefanya hiki, ni dhamiri. Kwa ndani ya nafsi kuna dhamiri. Lakini jambo la tatu, ndani ya nafsi kuna utashi. Amen. Uwezo wa kuamua mambo, utashi. Kwa ndani ya nafsi pia kuna utashi. Lakini pia jambo la nne, ndani ya nafsi kuna hisia. Hisia. Kuna mambo manne, nafsi na mambo manne. Jambo la kwanza ufahamu na uelewa, yaani akili. Jambo la pili dhamiri. Jambo la tatu utashi. Jambo la nne hisia. Hisia. Kwa hiyo mtoto wa Mungu katika Kristo Yesu, hivi ndivyo ambavyo naitamani niweze kuzungumza na wewe kuhusu nafsi. Kwa jumuisho la nafsi la mwanadamu, usiposoma Biblia ukaelewa vizuri, mtu wa Mungu, unaweza kuchanganya vitu kwa kitu kimoja. Kuna tofauti kubwa sana kati ya roho, nafsi na mwili. Roho ya mwanadamu inaweza kuokoka na nafsi ya mwanadamu ikakataa kuokoka. Lakini pia pana tofauti kubwa kati ya kufungwa mtu kiroho na kufungwa mtu katika mwili. Jambo hili linaweza tu likatokea. Unaweza kashangaa mwingine akawa amefungwa kimwili, lakini roho yake iko huru. Mwingine atakaa mwili yuko huru, ila roho yake imefanya nini? Imefungwa. Kwa vyote hivi lazima, ndio maana leo nataka nikae nikufundishe. Jambo hili linaweza likatokea mtu kufungwa kiroho, nafsi isiwe imefungwa. Na mtu anaweza akawa amefungwa nafsi, roho isiwe imefungwa, au kama amefungwa kimwili. Sasa nataka, lakini roho yake ikawa huru. Hivyo basi, mtu wa Mungu unaweza kuona tofauti kubwa kati ya nafsi, roho na mwili. Kuna vifungo vitatu ambavyo viko tofauti, vifungo vitatu. Kifungo cha kwanza, kifungo cha roho. Mtu anaweza kama amefungwa roho, kifungo cha roho. Kuna vifungo aina tatu. Kuna kifungo cha kiroho, na mbili, kuna kifungo cha nafsi, na tatu, kuna kifungo cha mwili.
Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 23 na 25, tutaona ambavyo Paulo alikuwa amefungwa gerezani, lakini haikumfanya Paulo asihubiri Injili. Maana alikuwa amefungwa nini? Kimwili. Mwili wake ulikuwa wapi? Gerezani. Lakini roho yake na nafsi yake vilikuwa huru. Ndio maana alipokuwa gerezani, sasa Paulo alikuwa akiimba, wakiomba, waliweza kufunga mwili, ila sio nafsi, sio roho. Na ndio maana utaona aliendelea kuandika vitabu vingi cha Wafilipi, ameandika akiwa gerezani. Kwa waliweza kufunga mwili, lakini roho yake Paulo na nafsi yake ikawa iko huru. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna wengine unakuta amefungwa nafsi na roho, ila mwili wake uko huru. Mbona tu anatembea, ila roho yake, nafsi yake imefanya nini? Imefungwa. Kwa kuna utofauti kati ya nafsi, kuna kifungo cha mwili, kuna kifungo cha kiroho na kuna kifungo cha nafsi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumeona kwa habari ya Paulo alipokuwa amefungwa mwili wake, roho yake iliendelea kufanya kazi, iliendelea kumtafuta Mungu, aliendelea kuomba, aliendelea kuimba, aliendelea kuhubiri Injili, aliendelea kufundisha na kuandika vitu. Maana yake ni mwili tu ndio ulikuwa umefungwa gerezani, ila roho yake na nafsi yake ilikuwa iko hai, inafanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa kuna wengine sisi huko huru, lakini unakuta roho yako, nafsi yako imekuwa nini? Mateka. Sasa hebu tuangalie napozungumzia, hebu tuangalie kutekwa kwa nafsi sasa. Tuangalie kutekwa kwa nafsi. Kwa tuone ambavyo tunaweza tukajifunza. Tuangalie baadhi ya maneno yanayozungumzia juu ya kuunganishwa au kushirikishwa kwa kuunganishwa na madhabahu za kishetani. Sasa tuangalie kipengele cha nafsi jinsi inavyotekwa. Kwa katika Biblia kuna njia nyingi sana ambazo zinatumika kuteka nafsi za mtu, lakini hapa tutachambua moja zaidi kiundani zaidi kwa ili tuweze kupata mantiki nzuri. Tutaangalia ambavyo njia mbalimbali ambazo nafsi ya mtu inaweza ikatekwa, na ili tuweze kuona vitu hivi tuangalie kwanza maandiko. Zaburi 143 mstari wa 3 na wa 6 na mstari wa 12. Zaburi 143 mstari wa 3 mpaka wa 6 koma na ule wa 12, lakini Zaburi sura ya 7 na mstari wa 5 na Zaburi ya 40 mstari wa 14. Andika hayo, yatakusaidia. Taka tujifunze hapa, afu tutapenda kuomba uono muhimu kutekwa kwa nafsi. Zaburi 143 mstari wa 3 mpaka wa 6 koma na ule wa 12, alafu Zaburi sura ya 7 mstari wa 5 na Zaburi sura ya 40 mstari wa 14. Tusome.
Kitabu cha Zaburi sura ya 143 mstari wa 3 hadi wa 6. Maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Na roho yangu imezimia ndani yangu, moyo wangu ndani yangu umesituka. Nimezikumbuka siku za kale, nimeyatafakari matendo yako yote, naziwaza kazi za mikono yako, na kunyoshea mikono yangu, nafsi yangu inakuonea kiu kama nchi kame. Mstari wa 12. Kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu na kuwaangamiza wote wanitesao nafsi, kwa maana mimi ni mtumishi wako.
Zaburi sura ya 7. Kuikanyaga nafsi yangu, naam, aukanyage uzima wangu na kuulaza utukufu wangu mavumbini. Basi adui na anifuate na kuikamata nafsi yangu. Kwa adui anaweza akaikamata nafsi yako. Waganga, wachawi, maajenti, mafrimasoni wanaweza kukamata nafsi ya mtu na wakaangusha chini nafsi yake na akawa hana tena uhuru. Hebu tuangalie sura ya 40 na mstari wa 14, tusome.
40 mstari pamoja.
Yes.
Wanaoifuatia nafsi yangu waiangamize.
Unasikia? Wanaoifuatia nafsi yangu waiangamize, warudishwe nyuma, watayarishwe wapendezwao na shauri langu. Kwa anasema waaibishwe, wafedheheshwe pamoja wanaoifuatia nafsi yangu ili waiangamize. Kwa nafsi ya mtu inaweza ikatekwa, ikafungwa, kama nilivyosema, kuna kifungo cha nafsi, cha roho, cha mwili. Kwa nafsi ya mtu anasema waaibishwe, wafedheheshwe wanaoifuatia nafsi yangu ili waiangamize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu nafsi yake ikikamatwa, ndio maana nikasema jana, hebu tuone ukombozi wa nafsi.
Amen.
Kuna watu amekamatwa na ulevi, nafsi yake ameunganishwa na pepo la ulevi, hawezi kuacha, iwe ni uchawi, iwe ni nini, iwe ni ushirika. Kama nafsi yake imekamatwa, maana yake dhamiri, ndani tuna dhamiri, kuna utashi, kuna maamuzi, kuna akili. Vikikamatwa hivyo, anafanya alicho na yule aliyemkamata. Unakuta mtu ametupiwa pepo la pombe. Mtu mmoja alifukuzwa kazi, kazi nzuri tu. Kijana huyu alitupepa na pombe, alikuwa anakunywa pombe mpaka anasahau kufanya nini kazi, akajikuta amefukuzwa nini. Kwa ni roho ya masikini akitupiwa, nafsi yake ikikamatwa, tayari anaingizwa shaka, anafanya mambo ambayo sio maamuzi yake. Akila kila akiamka anawaza pombe, ni ukahaba, nini, dhamiri yake, akili yake, utashi wake, anasema adui wameifuatia nafsi yangu ili waikamate. Kunakuta watu wanaishi mwilini yuko huru, halo, yuko huru mwili wake, ila nafsi yake imekamatwa, hana maamuzi. Sasa tuangalie vitu ambavyo ni viashiria nafsi yako mambo sita. Tuangalie vitu sita ambavyo nafsi ya mtu ikikamatwa vinaweza vikatokea kwake. Namba moja, nafsi kukosa amani au kupoteza amani. Nafsi kukosa amani au kupoteza amani. Ukiona nama nafsi yake imekamatwa, maana yake atajikuta ni mtu ambaye amepoteza amani, hana furaha, hana amani. Hebu tuangalie Zaburi 42:5.
Kitabu cha Zaburi sura ya 42 mstari wa 5. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Rudia tena, sikia.
Kitabu cha Zaburi 42 mstari wa 5.
Ndio.
Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Nafsi yangu kwa nini kuinama? Manake ndani yake nafsi ikikamatwa anakosa amani, unapoteza tumaini, unakuwa ni mtu wa machozi, ni mtu wa kilio mara kwa mara. Manake nafsi yake imeinama, hana furaha, hana tumaini. Jambo la pili, nafsi ya mtu ikitekwa, kupungukiwa na chakula au umasikini kupindukia. Umasikini wa kupindukia. Maana yake nimesema ndani ya nafsi kuna akili. Mungu hutupa akili, utakuwa huna uakili ya kutafuta fedha. Huyu mtu nafsi yake imekamatwa, unakuta amekuwa masikini wa kupindukia. Ni kwamba nafsi yake hana maamuzi, hana utashi wa kutafuta fedha. Kwa anaamua, anakamata ufahamu wake, anakamata nafsi, anakuwa na umasikini wa kupindukia.
Mtu apitie umaskini wa kupindukia. Jambo la tatu, kupata uchungu ndani ya moyo au mabano, uchungu usioisha, ni dalili nafsi yake imekamatwa. Unapokuwa unamwombea mtu, unamkutana na mtu wa namna hiyo, shughulika na nafsi. Amen. Uchungu, kupata uchungu ndani ya moyo, yaani uchungu usioisha. Anakuwa na uchungu usioisha. Jambo la nne, kukataliwa. Ayubu 19:2. Roho kukataliwa, nafsi ya mtu ikikamatwa, ikichezewa, ikichafuliwa, unajikuta ni mtu wa kukataliwa mara kwa mara, maana nafsi yake imekamatwa. Hebu tuangalie Ayubu 19:2.
19:2, kitabu cha Ayubu. Je, mtanichukiza nafsi yangu hata lini na kunivunjavunja kwa maneno?
Nasikia. Rudia tena.
Kitabu cha Ayubu sura ya 19 na mstari wa 2.
Ndiyo.
Je, mtanichukiza nafsi yangu hata lini na kunivunjavunja kwa maneno?
Huyu mtu ni mtu wa kuchukiwa, ni mtu wa kukataliwa, wa kusemwa vibaya na watu. Mtanivunjavunja hata lini? Maana nafsi ikikamatwa, ndio maana unahitaji kuwekwa huru. Unaposema maombi ya kuhusu nafsi, unahitaji kujiombea. Ni maombi ambayo yawe kipaumbele kwa maisha yako, kuamuru nafsi yako iachiliwe, kuamuru utashi wako uachiliwe, dhamiri yako, ili uweze kuwa huru. Maana inaweza ikakamatwa na ikachafuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kukataliwa. Ukiona mtu anakataliwa na kila mtu, ujue nafsi yake imefanya nini? Imekamatwa. Shughulika na nafsi. Komboa nafsi yake. Komboa nafsi yake. Halo? Jambo la ngapi? La tano. Kuchelewa kuoa au kuolewa. Kuchelewa kuoa au kuolewa. Hana maamuzi. Nafsi imekamatwa. Kwa kuna umuhimu wa kufungua nafsi yako iwekwe huru, iwe na maamuzi, iwe na utashi, uweze kujiamulia. La sivyo, kuna mtu anakuwa amekamata, hawezi kutoa maamuzi. Hili ni moja ya jambo ambalo nafsi imekamatwa. Lakini jambo lingine, kuumwa magonjwa ya kwenye ukoo. Kuumwa magonjwa ya kwenye ukoo. Kuna familia ambazo watu wanakufa kwa vifua kikuu, wanakufa kwa pumu, wanakufa kwa magonjwa ambayo yamekuwa kibo babu na babu na babu na babu, ndio kinawafuata watu. Kunapogundua huyu nafsi yake imeunganishwa na roho za mizimu ya kwao, kuna shangaa anatembea kwenye shida, kuumwa magonjwa au kupitia mateso ambayo yapo kwenye familia. Inaweza kuwa sio kuumwa, amen, ni roho ambayo ipo kwenye familia. Ikiwa na wao uliookoka unatembea na ile roho ambayo ipo kwenye familia, magonjwa, tabu, babu alitembea hiki, aidha tabu kwenye ndoa au tabu za uchumi au kwenye elimu. Kuna watu hawakufanikiwa. Kama nafsi yako imeunganishwa kule, lazima uombe maombi ya kukomboa nafsi yako. Unasema nafsi yangu imeponyoka mikononi mwa adui. Kumbe nafsi inaweza ikakamatwa. Kwa kuna umuhimu. Hebu tuangalie Ayubu sura ya 10. Ayubu sura ya 10 na mstari wa kwanza na Ayubu sura ya 14 mstari wa 22.
Kitabu cha Ayubu sura ya 10 na mstari wa kwanza. Nafsi yangu inachoka na maisha yangu, sitajizuia kwa kuugua kwangu, nitanena kwa uchungu wa roho yangu.
Unasikia? Nafsi yangu inachoka na maisha yangu, sitajizuia na kuugua kwangu, nitanena kwa uchungu wa roho yangu. 14:22.
Ayubu 14:22.
Ndani huomboleza.
Unasikia? Lakini mwili ulio juu yake una maumivu na nafsi yake ndani inaomboleza. Nafsi, kuna mambo yanapitia, nafsi inaomboleza. Kwa mpendwa, vitu hivi ni vichache tu, lakini chanzo kikubwa kinachoashiria kwamba mtu au nafsi yake kuwa imefungwa katika vifungo. Nafsi ikipelekwa kifungoni, amani lazima ikae mbali na nafsi. Nafsi ikipelekwa kifungoni, na amani lazima ikae mbali na nafsi. Hebu angalia Zaburi 126. Nafsi ikipelekwa kifungoni, alafu na Zaburi 63:9. Zaburi
Kitabu cha Zaburi sura ya 120 na mstari wa 6.
Sikia.
Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani.
Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye nini? Amani. Kwa nafsi ikikamatwa inatengwa na amani. Hauwezi kuwa na amani kwa maisha yako. Hauwezi kuwa na kufanikiwa eneo yoyote, iwe ni kwenye huduma, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, huwezi kuwa na amani, maana nafsi imekamatwa. Hauwezi kuwa na amani eneo lolote la maisha yako. Kwa kuna umuhimu mkubwa wa kujiombea nafsi, kuombea watoto wako, kuombea familia yako. Umuhimu wa nafsi, ukombozi wa nafsi. Maana tunaona anasema nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye achukiaye nini? Amani. Siku nyingi sina amani. Kuna nafsi imekamatwa, nafsi imewekwa kifungoni. Ukiwaona vichaa hawa wengi, nafsi zao zimefanya nini? Ni mtu yupo, mwili yuko huru anatembea, ila nafsi yake, maana ufahamu wake, akili yake imekamatwa. Siku moja nilisikia mtoto mmoja sasa ana miaka sasa, mimi nilikuwa kuzimu, amekaa kuzimu miaka 22. Wazazi wako wanamuona duniani, kumbe yuko wapi? Nafsi yake inatumikishwa wapi? Mpaka alipofunguliwa sasa, watu kwa tunakuona. Ndio maana kwa mambo ya kijinga shuleni, hataki kusoma, amekuwa mtu tu haeleweki, kumbe anatumikishwa nafsi yake wapi? Mpaka alipokombolewa na ufahamu wake ukarudi. Asemi sikuwepo, nilichokuwa nakifanya sio hicho. Lakini unaona kwa anakaa na mtu, kumbe nafsi yake ilishahamishwa. Kwa kuna umuhimu mkubwa kuombea uzao wako, kuombea watoto wako na kujiombea mwenyewe nafsi yako ili uweze kuwekwa huru. Hebu tuangalie Zaburi 63:9.
Kitabu cha Zaburi sura ya 63 na mstari wa 9. Biblia inasema,
Sikia.
bali waitafutao nafsi yangu ili kuiharibu wataingia pande za nchi zilizo chini.
Bali waitafutao nafsi yangu ili kunini? Kwa kazi yao kuna watu ambao ukikaa wanaitafuta nafsi yako, ni ili tu kuharibu maisha yako. Maana akisha ikamata nafsi, maisha yameharibika. Waitafutao nafsi yangu ili kuiharibu. Sika naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Nataka uone umuhimu wa ukombozi, uone umuhimu wa maombi, uone umuhimu wa kufunga na kuomba, ili nafsi yako iwekwe huru, ili maisha yako yawe huru. Anasema waifuatiao nafsi yangu ili kuiharibu, wakisha iharibu huwezi kufanikiwa. Alikuwa shule na akili, anaanza kuwa sifuri. Jamani, huyu kwa nini kwenda vizuri? Mambo kwenda vizuri, mara ghafla imebadilika. Kibali kimeondoka ghafla. Unahitaji mtoto. Ndio maana nikasema Mkristo, maisha ya kufunga iwe sehemu ya maisha yako. Amen.
Mfungo, maisha ya maombi. Maombi, acha na kufunga, hata kama umefunga, lakini maombi mara kwa mara, kuwa mtu wa maombi. Kwa ili maisha yako yawe salama. Adui yuko, wako watu wanatafuta wewe. Sifundishi kuhusu roho, ningekwambia maandiko mengi yanasema wanawinda roho yangu kama ndege. Halo, kwa roho inaweza kaa inawindwa, nafsi inawindwa, mwili wako unawindwa, vyote hivyo kama hauna Mungu. Unahitaji Mungu 100% ili Mungu akuokoe na hao wawindaji wa roho. Si kama naongea na mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. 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 Hebu mpigie Yesu makofi kama unanielewa. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa. 9 hadi 20.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 13 kuanzia mstari wa 17 hadi mstari wa 20.
Sikiliza uone. Ndio.
Biblia inasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao, useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu.
Sikia, Wafanye nini?
Wawinde roho za watu.
Kumbe roho zinafanya nini? Nafsi na mwili, nimekuambia mwili, nafsi, roho. Anasema ili wawinde roho za nini? Alafu wakija winde wafanye nini? Sikiliza.
Je, roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mikate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
Sikia. Sikia, Ndio.
Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, na kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege.
Ndio. Unasikia? Kama nini? Kwa anapozungumzia kuwinda, naposema watu wanaoifuatia nafsi yangu wanaiwinda hata roho za watu. Leo ajali nyingi unayosikia, watu wamekufa 150, watu wanatoa kafara, watu wanawinda roho za watu ili kuua watu ambao hawana hatia. Mtoto alikuwa yuko shule, anarudi shule, ameenda chuo kikuu, kumbe kuna shangazi alikuwa anawinda roho yake, anamtengenezea tu, anamaliza tu shule anakufa. Kuna vifo ambapo watu unahifadhi hai watu ambao haikuwapasa kuwa hai na unaua watu ambao haikuwapasa kufa. Kumbe kuna watu wanakufa sio kwa mapenzi ya Mungu. Kuna mijitu kazi yao ni kuwinda roho za watu. Nasema kufa na watu wenyewe katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sitakufa bali nitaishi. Kila anayewinda roho yangu, Bwana awinde roho yake mwenyewe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anasema watu wako kazi yao wameshona ilizi, wanawinda roho za watu, wanataka kuua watu ambao haikuwapasa kufa. Alafu kumbe kuna mijitu inaishi, haitaki kuishi. Jamani, mimi neno la Mungu. Asa mnawaweka hai watu ambao haikuwapasa kuwa hai. Aliposema usimwache mwanamke mchawi kuishi, nafikiri kwa mijitu mingi haitaki kuishi. Kazi yake ni uharibifu. Wanaanza biashara wanaharibu. Mtoto amenenepa tu kidogo, mtoto wako amenenepa, wanampiga ugonjwa. Sasa hii anatakiwa aishi huyu. Kazi yake ni uharibifu. Sasa Mungu anasema lakini kwa mkono wenye nguvu nitaziondoa roho zao katika jina la Yesu. Kila aliyeandikiwa kufa hata kufa, maana mkono wa Bwana upo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ni moja ya ombi tutakaloomba jioni leo. Kila aliyeandikiwa kufa hata kufa kwa jina la Yesu.
Na hasira, kuomba kuhusu nafsi. Piga Yesu makofi kama unanielewa, mtoto wa Mungu. Kwa mafanikio ya nafsi yako pamoja na amani. Amani ikishaondoka, ujue nafsi imepata shida tayari. Mafanikio ya nafsi yako pamoja na amani, yaani mafanikio ya nafsi yameambatana na amani. Amani ikiondoka, ujue nafsi imeshapata shida tayari. Ni maombi yangu kwa Mungu akutoe hapo kwenye kifungo ambacho kinatesa maisha yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Liko jina lipitalo majina yote. Liko jina lenye uweza wa kwenda mahali popote nafsi yako imefungwa. Uende katika roho, iwe ni pande za kuzimu, nenda katika roho, amuru nafsi yako iachiliwe. Iwe ni kwenye madhabahu za wachawi na waganga, iwe ni madhabahu za mafrimasoni, nenda katika roho, amuru nafsi yako iachiliwe, nafsi ya mtoto wako iachiliwe, nafsi ya mke wako iachiliwe, nafsi ya mume wako iachiliwe. Ili awe huru, lazima wewe uende ukawafungue kwa mamlaka uliyopewa ya jina la Yesu. Pigie Yesu makofi, haleluya. Nenda katika roho. Kwa madhabahu yote mmekamata nafsi yangu inatumisha isivyo halali, nenda katika hiyo madhabahu, piga kabisa. Yaani leo ama zao ama zao, piga, haribu, unalo jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Zaburi 35:7.
Kitabu cha Zaburi sura ya 35 na mstari wa 7. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Mstari wa 8.
Rudia tena, rudia tena.
Kitabu cha Zaburi sura ya 35 na mstari wa 7. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu.
Unasikia? Wameficha wavu ili wanase nafsi. Bila sababu wamenichimbia shimo ili utumbukie hapo. Sema leo natoka kwa jina la Yesu. Sema leo natoka kwa jina la Yesu. Kila shimo alikoweka nafsi yangu leo natoka kwa jina la Yesu. Kila wavu uliokamata maisha yangu leo nachanika chanika katika jina la Yesu. Sasa hebu naomba tusimame. Kwa nini tunaomba? Hebu tusome Zaburi 35 mstari wa 13 alafu tusimame. Tunaenda kufanya maombi sasa. Kesho tutaendelea.
Kitabu cha Zaburi
Nafsi iliyofungwa. Tutaona maandiko mengi yanayohusu nafsi kukosa amani. Yes.
Zaburi 35 mstari wa 13.
Sikia.
Bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu.
Unasikia? Tumefunga, si ndio? Nalitesa nafsi yangu kwa kufunga ili maombi yangu yaje kifuani kwangu. Haleluya. Ndio maana tupo kwenye mfungo wa siku hizi. Nini kufanya ukombozi wa maisha yako? Naitwa kwa kufunga. Lazima upambane. Kuna vitu vingine havitoki ila kwa kufunga na nini? Na kuomba. Kwa unaposema kufunga na kuomba, alafu wengine anafikiria anataka apate mafuta, anataka akanunue maji eti ndio apate ukombozi. Hakuna ukombozi, lazima utoe nafsi yako kwa kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Haleluya. Nafsi yako haikombolewi kwa mafuta, haikombolewi kwa maji wala kwa chumvi, inakombolewa kwa jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunasimama. Simama. Mhubiri sura ya 7:26. Tunaenda kuomba. Uombe kama hujawahi kuomba. Some.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 26. Biblia inasema, nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti, yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi, na mikono yake ni kama Fungo. Yeye ampendezaye Mungu atamponyoka, bali mwenye dhambi atanaswa na yeye.
Atafanya nini?
Atanaswa na yeye.
Atamponyoka. Sema atamponyoka. Sema atamponyoka. Ngoja nisome Mithali 6:28. Maana kwa malaya mtu hutiwa katikati ya uhitaji kipande cha mkate. Nataka hii. Na kahaba humuinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Sasa pale kahaba weka mchawi. Kuna watu wanaume wengi, wanawake wengi walipotoka nje ya ndoa nafsi zao zimekamatwa. Shangaa baba haelewi, haambiwi. Kaacha nyumba, kaacha watoto, amekamatwa na nyumba ndogo huko. Malaya amekamata nafsi yake iliyo ya thamani. Haelewi chochote. Mshahara wote unaishia kwa makahaba. Nini? Nafsi imekamatwa. Unaofanya ukombozi unagundua mume wangu amechukuliwa na wanawake, hela zote zinaishia kwa nyumba ndogo. Hujua, anasema hapa, anasema malaya amekamata nafsi iliyo ya thamani, amesahau watoto, amesahau familia, hela zote anamjengea yule, amemnunulia gari yule, mwanamke wake anatembea kwa mguu, mke wake, watoto wanateseka. Kumbe kahaba anaweza akakamata nafsi. Anasema lakini amchaye Bwana ataponyoka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mimi mtumishi wako ninaunganisha nafsi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee nafsi yangu, ee nafsi yangu, ponyoka mikononi mwa watu wabaya kwa jina la Yesu. Ee nafsi yangu, ponyoka mikononi mwa watu wabaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyota yangu ponyoka, ponyoka mikononi mwa watu wabaya. Baraka zangu ponyoka mikononi mwa watu wabaya kwa jina la Yesu. Kibali changu ponyoka mikononi mwa watu wabaya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ponyoka, ponyoka nafsi yangu, ponyoka kibali changu, ponyoka. Haya, omba kwa jina la Yesu. Omba, omba nafsi yako iponyoke. Mtu yote aliyekamata nafsi yako, amuru iponyoke katika jina la Yesu. Mikononi mwa watu wabaya, nafsi ya mume wako, nafsi ya watoto wako inayotumikishwa, inayosumbuliwa, iwe ni nyota yako, iwe ni kibali chako. Anasema watu wabaya wanaofuatia nyota yako, omba ukombozi katika jina la Yesu. Nenda katika roho, amuru uponyoke, amuru iponyoke, amuru iponyoke, amuru iponyoke, amuru iponyoke. Anasema kwenye Mhubiri, anazungumza kwenye Mhubiri katika jina la Yesu ya kwamba nafsi zao zitaponyoka mikononi mwa wabaya, mikononi mwa makahaba, mikononi mwa wezi, mikononi mwa wachawi. Hey, nafsi ponyoka katika jina la Yesu. Hey, nafsi ponyoka katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hey, nafsi yangu ponyoka, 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 ponyoka kwa jina la Yesu, mikononi mwa watu wabaya, mikononi mwa watu wabaya. Ponyoka kwa jina la Yesu, ponyoka kwa jina la Yesu, ponyoka kwa jina la Yesu. Omba ukombozi, amuru nafsi yako, mahali imeshikiliwa, mahali imeshikiliwa. Hiyo mwanamke kahaba, ili nafsi yako iponyoke. Hiyo ni mganga wa kienyeji, amuru nafsi yako iponyoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafsi yako iponyoke kwenye madhabahu za kwenu, madhabahu za familia, madhabahu za ukoo. Amuru nafsi yako iponyoke. Kataa roho ya magonjwa, kataa magonjwa, kataa roho ya huzuni kwa jina la Yesu. Kataa umasikini, nafsi yako iponyoke, nafsi yako iponyoke. Nenda katika roho, omba katika roho, nafsi iponyoke. Omba katika roho, nafsi iponyoke. Omba katika roho, nafsi iponyoke. Omba katika roho, nafsi iponyoke kwa jina la Yesu, Katika jina la Yesu, nafsi iachiliwe katika jina la Yesu. Go Freemasonry, achia nafsi yangu, achia nafsi za Mungu ambazo mmezikamata kwa jina la Yesu. Wachawi na waganga, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. La papo sekete, omba, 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 omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Fungua, fungua, tangaza ukombozi, tangaza ukombozi wa maisha yako, tangaza ukombozi wa uchumi wako kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu imelipa kila fidia, damu ya Yesu imelipa kila fidia kwa jina la Yesu. Kataa kuteseka, kataa kuteseka. Rakamantoraba, rekemantorobo, rikamantaraba, rekementorobo, rikamantaraba. Natangaza ukombozi katika jina la Yesu. Natangaza ukombozi wa nafsi yako. Madhabahu yoyote iliyoshikilia maisha yako, napeleka moto kwenye hiyo madhabahu, ninailipua, ninaiteketeza, ninaiangamiza hiyo madhabahu. Bomoka, haribika. Naamuru afya yake iachiliwe, naamuru nafsi yake iachiliwe, roho yake iachiliwe, mwili wake uachiliwe. Damu ya Yesu imelipa fidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naamuru uzima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naamuru ukombozi kwa jina la Yesu. Roho ya mauti hauna nafasi juu yake. Mauti na uharibifu ninakufunga kwa jina la Yesu. Teketea kwa moto, teketea kwa moto. Toka, achia maisha yake, toka, achia roho yake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. Naiteketeza kwa moto katika jina la Yesu. Ninamchoma ndani ya damu ya Yesu. Namtangazia uzima, namtangazia uhuru. Umewekwa huru na damu ya Yesu. Alisema imekwisha pale msalabani. Rakamatorobo, reposakata, rekemento, roposanta, reketekete, riposakata. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mauti na uharibifu tunakufungia kuzimu kwa jina la Yesu. Funga roho ya uharibifu, funga roho ya mauti kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwa nyumba yako, kwa jina la Yesu. Mauti na kuzimu ninakufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa familia yangu, kwa kaka yangu, kwa dada zangu. Roho ya mauti na uharibifu na kufungia kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu imelipa fidia roho zao, fidia nafsi zao katika jina la Yesu. Nafunga mauti ndani ya kanisa, mauti kwa mama, mauti kwa baba, mauti kwa vijana, mauti kwa watoto, mauti na uharibifu ninakufunga kwa jina la Yesu, ninakufunga kwa jina la Yesu. Mauti na uharibifu toka uende kuzimu. Hauna nafasi katika nyumba yako, hauna nafasi kwenye familia yako, hauna nafasi kwenye madhabahu ya Bwana. Tumewekwa huru kwa damu ya Yesu, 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 tumewekwa huru kwa damu ya Yesu. Rapashata rekemanto ramashanto rababa kundarama shekete kundaramama. Sheria ya roho uzima imekuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Naye ukombozi wa nafsi yako, naye ukombozi wa mwili wako. Damu ya Yesu imetangaza uhuru pale msalabani. Alisema imekwisha, alisema imekwisha, alisema imekwisha. Pale msalabani imekwisha, pale Golgotha imekwisha. Nami nakutangazia uhuru, naitangazia roho yako uhuru, nafsi yako uhuru, mwili wako uhuru. Achilia malaika ukombozi. Damu ya Yesu ikadae ukombozi wa nafsi yako iachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yako iponyoke, nyota yako iponyoke, kibali chako iponyoke, haki yako iponyoke kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru katika jina la Yesu, uwe huru katika jina la Yesu, uwe huru katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inabeba juu ya maisha yako. Asante mwaminifu, asante Mungu wa haki. Shukuru Mungu maana umewekwa huru. Damu ya Yesu imekuweka huru. Tangaza uhuru wa damu ya Yesu. Mwambie Bwana, asante kwa kupigwa kwako nimepona, kwa kupigwa kwako nimewekwa huru. Hakuna hukumu ya adhabu juu yangu. Damu ya Yesu imelipa fidia, imelipa fidia.
Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila silaha juu yetu haitafanikiwa. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, asante, natangaza ukombozi wa damu ya Yesu, imelipa kila fidia, kila fidia kwa damu ya Yesu, kila sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu za giza za kishetani ili kukamata nafsi yangu, ninakwenda na sadaka ya damu ya Yesu, imelipa kila fidia, sidaiwi kwa damu ya Yesu. Hivyo nafsi yangu uko huru, uko huru, nyota yangu, kibali changu, afya yangu, amani yangu, uko huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naichovya nafsi yangu ndani ya damu ya Yesu, ikasafishwe na kung'aa upya, na kung'aa upya, na kung'aa upya, na kung'aa upya. Dhamiri yangu ing'ae, dhamiri yangu iwe hai, utashi wangu, utashi wangu, akili yangu, maamuzi yangu, damu ya Yesu inisafishe. Asante Yesu kwa kuniweka huru, kwa jina la Yesu, amen.